Zaidi kuliko la mama. Mbaya zaidi.
Mama akatrendi upande ule,
Mtoto ametrend upande huo.
upande ule. Yaani katika timu mbili zenye wasimu mkali. Yaani kama mama atrendi Simba,
Sana.
Alafu mtoto
mtoto akatrendi
Katrendi
atrend Yanga.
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 Yaani mama kachezea Simba, mtoto kachezea Yanga.
Yanga.
Ndio kilichotokea.
Aisee. Basi bwana Kajala kuwatia korokoroni waliomfanyia vibaya mtoto wake.
Hiyo umetoa wewe kichwani?
Hapana, gazeti la habari hii ni gazeti la Majira ukurasa wa 22 imeandika habari hiyo kwamba Kajala kuwatia korokoroni waliomfanyia vibaya mtoto wake.
Hebu ngoja kwanza. Naona hili jambo tumpelekee mwenyekiti wao.
Mwenyekiti, mlezi wa wana.
Mwenyekiti mlezi wa wana, baba ya baba, mkubwa mwenyewe, mopao, bosi ya
Mwenyekiti
Wow.
mboka. Steve Nyerere, hatari kabisa, mtu mkubwa.
mtu mkubwa, tajiri mfupi, pesa
Mtu ya watu.
Ndio anawashikilia wote.
nyingi.
Huyu si msanii wako huyu?
Kabisa.
Mwigizaji wako. Tupe story. Hili game likoje hili?
Unapomzungumza
Hili game tupe story leo.
cha kwanza, mimi na wewe Mende tuko hapa. Mlinzi wa familia nani?
Mama
Mama.
Mama. Baba hajawahi kuambiwa duniani kwamba unamharibu mtoto.
unaharibu mtoto.
Hapo mtoto wa kike sasa.
Baba, hususan mtoto wa kike.
Ndio sawa?
Hapa tuongeeni kweli.
Sawa sawa,
Ndio.
Baba Mende, hata ufanyaje huwezi kuambiwa unamharibu yule mtoto wetu mdogo.
Sasa unatoa lecture na ndio kinachoendelea.
Lakini mama, lolote linalotokea ndani ya nyumba, mzigo wa nani?
Wa mama.
wa mama, maana yeye ni mlezi.
Wa mama. Moja ya vitu ambavyo nataka niviseme hadharani kupitia joto la asubuhi, watoto wetu tusiwashirikishe na kazi zetu.
Ndio baba. Eh?
Mtoto wako Mende hahusiani na utangazaji wako, mtengenezee njia nyingine, hii ije kuwa emergency tu.
Kwa hii ni nini kinachotokea?
Hiki kilichotokea kuna mambo matatu.
Matatu. Jambo la kwanza.
La kwanza
Jambo la kwanza, mama ana makosa, mimi sinanyoosha.
Sawa.
Steve huyu anaongea.
Jambo la pili, mtuhumiwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawahi kuruhusu Mtanzania yoyote zaidi ya serikali yenyewe kumrekodi mtu.
Baba mlezi. Eh?
Ni kosa la jinai, ndio. Yaani mimi nikikurekodi wewe Musa alafu nikaposti kama mimi sina malizio ya kwako, ni kosa.
Mkosa hiyo.
Yeah.
La tatu?
La tatu, umeshanielewa?
Ndio mlezi wa wana wanaongea.
Kama ulikuwa unajua kwamba kuna tatizo la mtu fulani tarehe fulani alifanya kitu fulani kumpeleka mtoto wangu sehemu fulani, ulikuwa wapi kutoa taarifa mapema?
Mapema.
Afanya alijua iliyotokea huko nyuma.
Mkubwa.
Taarifa zilitoka kabla haja.
Hiyo ficha ficha mwana.
Yaani wewe sikiaje bwana?
Umeshanielewa? Mimi nilichosikia mtu mzima mie kwamba dada alikuwa anajua kila kitu, lakini hakutegemea atakuja kutokea haya,
Yaani alikuwa anajua nini?
kwamba mtoto alipelekwa tarehe fulani akaliwetwa akafanywa hivi akafanywa hivi akafanywa hivi.
Wewe unataka kuambia kwamba kuna uwezekano kuna video nyingine zaidi yetu iona.
Tarehe 9 hiyo saa 6 mchana.
Kuna mambo matamu yanakuja zaidi ya hiyo.
Matamu hatari.
Nasemaje? Kazi ya filamu trailer
Ile ilikuwa trailer. Picha kamili linakuja.
linakuja na picha ishi, hamna zendi.
Swali la mwisho, huyu binti anaumbiga.
Mtoto wetu ana miaka 18. Ndio maana nasema kuna kosa hapa. Kosa lipo kisheria, kitakwimu, kiintelligence. Kosa lipo.
Kuna mkubwa mwisho.
Ukubwa lakini bado yuko shule.
18 ni mtu mzima.
Mimi hata awe mtu mzima, mtoto anaishi nyumbani kwangu mimi kama baba, hata afikishe miaka 30, kama hajatoka nyumbani kwangu bado mtoto.
Bado mtoto.
Lakini tukiangalia ile video ile binti anaonekana kalewa kweli. Labda kalewa vizuri yule.
Yaani Gerard, twende mbele turudi nyuma.
Twende mbele turudi nyuma, kunirekodi.
Mbona kama anafurahia hivi mtoto wewe?
Sawa, lakini kosa kubwa una rekodi alafu una posti. Wawajibikaji walierekodi wote wanatakiwa wajibike, walioposti wote.
Kurekodi bila maudhui.
Mbona mmepaniki wazee? Mbona mmepaniki?
Hapana, huyu mtoto mdogo huyu.
Mimi na mtoto wa kike, mimi na mtoto wa kike.
Haya madhara.